Jina langu naitwa Amini Mgeni, nitakuwa nawe lakini niko sambamba na mwenza wangu katika matangazo haya dakika 60 ya Hadubini, Asha Haji.
Naam, barabara kabisa. Bila shaka hali yako ni njema kabisa, una bashasha tele.
Habari ya kwako? Niko murua kabisa.
Naam, karibu basi tuwajuze watazamaji wetu kuwepo Hadubini na habari kemkem. Na Amini, mimi naanzia huko Shinyanga ambapo ajali imegharimu maisha ya watu wanne.
Naam. Basi tupitishe katika taarifa.
Naam, shukrani sana. Gari latumbukia mtoni na kugharimu maisha ya watu wanne mkoani Shinyanga. Taarifa za kipolisi zinahabarisha mwendo kasi ndiyo chanzo cha ajali hiyo.
Kuendesha mwendo kasi, kwa sababu chanzo cha ajali hii ni mwendo kasi. Ukiangalia sehemu ambayo umbali kutoka gari lilivyoacha njia na kupinduka ni umbali mrefu, na ni obvious kabisa kwamba walikuwa mwendo kasi.
Kamanda Magiligimba amewakumbusha madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali zinazogharimu maisha ya wananchi. 17 wafungiwa ndani ya nyumba kwa kuhofu kuwa wakirudi nyumbani watapata virusi vya korona. Waishi ndani ya kontena kwa takribani majuma mawili sasa. Taarifa ya Dalin Saidi inafafanua zaidi.
BBC imefika eneo hili na kukuta baadhi ya wafanyakazi wanaodai kufukuzwa kazi wakiwa nje ya ofisi.
Baada ya kuingia hili tatizo la ugonjwa wa corona ambalo lilianzia kule kwao China, wao baada ya kusikia limeingia hapa kwa Tanzania wakaamua kwamba sisi wa Tanzania ambao tuko tunafanya nao kazi hapa hatutakiwi kurudi majumbani, lazima tukae hapa ndani ya mwezi mmoja.
Hapa napigiwa simu mke wangu mgonjwa nyumbani, nikaomba jamani, naombeni nifike nyumbani niangalie hali ya nyumbani ikoje. Akaambia ukitoka ni moja kwa moja.
Basi nikaenda kumwambia bosi, mimi najisikia naumwa, kesho naomba niende hospitalini. Akanyamaza tu, hajanijibu chochote. Asubuhi nikamfuata tena, nikamwambia bosi, mimi naenda hospitalini, mimi najisikia naumwa. Akaniambia nenda, lakini usirudi tena hapa.
Majirani nao wanalonga.
Kwenda kukuta kwenye kontena moja wamewekwa watu karibu 10 humo ndani wamefungiwa.
Najisikia vibaya sana, wanawatesa watu hawa, watu sio watu wazuri, kwa sababu kama mtamweka huyu mtu ndani humo, chakula humpi, yani haumpi huduma yote ambayo inastahili, sio vizuri.
Ndipo mwandishi wetu akataka kufahamu ukweli wa jambo hili.
Habari, naomba tuingie ndani. Naitwa Dalili kutokea shirika la utangazaji. Baada ya dakika ngapi? 10, baada ya 10 au 11 mkimaliza kula ndo mtakuja nifungulie. Haya basi, mimi nawasubiri hapa nje. Haya.
Sikukata tamaa, nikasubiri na ndipo mmoja wa wamiliki wa kampuni akajitokeza.
We have to protect our works and our yard from the coronavirus.
Safari ya kuingia kwenye ofisi hiyo ikafika, na hii ndiyo hali halisi ya vyoo na vyumba vya kulala wafanyakazi hawa.
Hiki ni chumba ambacho kimetengwa kwa ajili ya wafanyakazi ambao wamezuiliwa kutoka nje kwa kuhofia corona, na endapo wakiamua kutoka nje basi hawatoruhusiwa kuingia humu na moja kwa moja watakuwa wamekosa ajira zao.
Sisi tunachokitaka tupate, kwa nini tusitoke nje kununua chakula? Hata tuwekee muda hata saa 2 tuwe tumenunua chakula na kuingia ndani.
Ndio hivyo, sijalizika nayo, ila haina jinsi. Mazali mangu kakubali, basi familia mazali iko salama, nashukuru, haina shida.
Ndani ya eneo hili wametenga kontena lililotumiwa na raia wawili kutoka China ambao inadaiwa hali ya afya zao zilikuwa si nzuri, na kutokana na usalama wangu sikuingia kushuhudia kilichopo ndani. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, Musa Twaibu, anasema hana taarifa.
Hapana, mimi sijapata taarifa yoyote, nafuatilia sasa hivi.
Dalin Saidi, TBC, Dar es Salaam.
Naam, shukrani sana Dalin Saidi. Tuelekee huko visiwani Zanzibar. Miaka 48 ya kifo cha rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume. Maisha yake yanatajwa kuwa kielelezo cha umoja wa Wazanzibari, kwani alipenda kushirikisha Kushirikiana na wananchi wake katika masuala mbalimbali ya kijamii. Taarifa ya Khalid Gangana ambaye yuko huko visiwani Zanzibar inaeleza zaidi.
Karume Day, siku ya kumbukumbu ya rais wa kwanza wa Zanzibar, Shehe Abeid Amani Karume, rais anayetajwa kuwa alama maendeleo katika Zanzibar ya kale na Zanzibar ya sasa. Mtaa wa Mikunguni, Unguja, karibu kabisa na mtaa maarufu, mtaa wa Juma Pweza. Karume alikuwa akipita hapa hususan siku za weekend kama ya leo. Tunaangazia maisha yake, jinsi alivyokuwa akiishi na wananchi wake.
Maisha yake alikuwa yuko pamoja sana na wananchi, sio kuwa aweko nyuma nyuma. Karume alikuwa yuko pamoja, sio atumilie tu kwa wewe uko ofisini fanya hivi. Karume ilikuwa mfuatiliaji. Nafsi yangu mimi nimejenga naye nyumba za Michenzani, nikajenga naye uwanja wa Amani, tunang'oa minazi pale na yeye mpaka saa 4 za usiku.
Kwa nilivyofahamu mimi, kwa hali ya yeye ulikuwa upendo wake kwa watu, wakimpenda na akipendeza kwa mambo yake, sawa, unji ungekuwa vingine.
Wapo walionufaika na sera zake za uongozi ikiwemo elimu na matibabu bure.
Nilikuwa nakuta juu ya meza mabuku, peni, mirula zile nazikuta kila kitu, vitabu huambui nunua. Oh. Isipokuwa ukifungwa skuli unapeleka vitabu vibovu vile vyote unavipeleka, wala huambui mama mzazi alipe.
Chakula ulikuwa unakwenda wewe uchukui chakula nyumbani. Ukenda chakula asubuhi chai, mchana chakula, jioni ukitaka pilau, ukitaka wali mweupe. Naona sasa na hao wa rais wetu nao wajifunze kama mwongozo wa Karume.
Hayati Mzee Abeid Amani Karume anakumbukwa kwa mengi ikiwemo uongozi wa Zanzibari kupitia mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Khalid Gangana.
Naam, shukrani sana Khalid Gangana. Na sasa ni Hadubini, habari kwa kina. Amini Mgeni, Hebu tuanze kutupakulia yaliyomo katika Hadubini.
Naam. Basi ninakushukuru, tutarejea tena hapo baadaye kwa taarifa zingine, lakini kwanza tumpitishe mtazamaji katika ripoti za Hadubini.